All right, guys, we are back to yet another episode, a beautiful episode with a beautiful lady, of course. Na kama kawaida tuna aim katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na conversation ambazo zinatutengeneza katika aspect mbalimbali za maisha yetu. Na as usual, I bring to you the best of the best, and today we have a rich auntie herself, one of the people ambao wapo kwenye safari, wamekuwa na safari na bado wapo kwenye safari ya ku impact Tanzania yetu na financial literacy kwa kadri iwezekanavyo. Na she is none other than my good sister Neema Chamy.
Thank you.
Drum rolls.
Drum rolls or handshake. One of them.
How are you doing?
I'm good. You?
I am very fine. Karibu sana.
How is everything?
I am grateful to God. Mambo yangu yanaenda vizuri, nilikuwa na umwa lakini now I am doing better as you can see me.
Tunashukuru Mungu.
Karibu sana to our podcast na we are happy to have you here.
Tunashukuru Mungu sana. Asante.
So maybe kwa baadhi ya watu ambao wanaweza kuwa hawakufahamu, you can give us a snippet of who you are.
Okay. Snippet, sio ile yote.
Ah, tutakesha.
Okay, kwa majina naitwa Neema Christopher Chamy. Mimi ni Certified Financial Educator, certified by BOT, Bank of Tanzania kwa kirefu. Na pia mimi ni founder wa The Rich Auntie Community, ambao ni wanawake ambao tuko kwenye safari ya kujikwamua kiuchumi na kufikia financial freedom, ambao tuko kama sasa hivi tuko 800 na kwa hiyo tunaendelea kukua, familia inakuwa kila siku. Pia mimi ni mama na mtoto wa miaka 11. Niseme nini pia? Oh, nimefanya kazi in logistics for the past 9 years and 2 months. Nikaacha kazi, nikaamua nije kitaa kwanza, tuone vitu vinaenda. Yes, tunaishije.
Tunaishije huku? Ah, inatosha kabisa.
I think inatosha for now.
I love that umeweka mama kama one of your key identities.
Yes.
That's nice. Hongera kwa kina mama.
Asante. Asante.
I say karibu sana. Sasa I want to go direct to kwenye madini yako ambayo unaweza ukatu offer. So you'll excuse my directness. Sijui kama ina sound better.
Bring it on.
So tuna experience mbalimbali ambazo zinatengeneza uzoefu tulionao kuhusiana na pesa. So what is your experience with money na imeshape vipi jinsi ambavyo una react na una behave towards money sasa hivi hapa ulipo?
Okay. Hilo ni swali zuri. Kwa hiyo hapa tunaongelea early age stages, kwa hiyo tulipokuwa watoto. Mimi kwanza naomba niseme despite ya everything ninachofanya, mimi ni spender. Mimi ni mtumiaji mzuri sana wa pesa. Sio mzuri, yani naweza kutumia pesa nikiachwa mwenyewe na hizo pesa bila nidhamu yoyote. Naweza sana kutumia pesa. Mimi ni spender. Na hii inatokana kwa sababu gani? Mimi nimelelewa, nasemaga wazazi wangu ni hustlers. Lakini walikuwa ni wafanyabiashara. Wafanyabiashara ambao elimu hawakubahatika sana kupata. Babangu alikuwa na msemo, ukipata hela yako utafanya hivyo unavyotaka.
As far as I'm concerned, fanya ninachotaka mimi.
Yes. As far as I'm concerned, mimi naweza kukupa mpaka hapa. Kwa hiyo ilinijengeaje? Nilipokuja kupata hela zangu mwenyewe, si baba alisema nikipata za kwangu natumia ninavyotaka. Kwa hiyo hapo mimi nikaja kuwa ni spender. Na isingekuwa kwamba kuna kipindi niliamka na kushtuka na nikasema siwezi, nikasema nafanya kazi mpaka 60. Mimi ningekuwa bado naendelea kuspend. Yaani mimi napenda vitu vizuri. Kwa hiyo pale ilibidi nianze kuangalia ili nikiweza, kwa sababu nilikuwa nataka kustaafu by 40, ambayo tutaongelea what that means. Ili niweze kufikia hilo lengo, nini kinabidi kibadilike? Na cha kwanza ilikuwa ni kwenye kuspend. Kwa sababu mimi nilikuwa, kuna kipindi nilikuwa na magauni. Naweza nikavaa gauni moja kila siku kwa mwaka mzima bila kurudia, na nina chenchi.
Kwa mwezi mzima.
Yes.
365 gauni.
Yeah, and more na chenchi. Ndio ilikuwa imefikia hiyo hali. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo ibidi nivifanyie kazi. So ukiniuliza kwa hapa nilipo nalijua napenda vitu vizuri. Kwa hiyo hata nikiwa nawekeza, nikiwa jinsi vile ambavyo nawekeza na malengo yangu ya kifedha, najua pia kuna yule Neema mdogo ambaye bado anataka kuishi maisha mazuri. Kwa hiyo huwa naweka pia Yes.
Unamconsider pia.
Kwa hiyo ndio ilivyokuwa effect. Lakini effect ya kwanza ni kwamba nilikuwa najua kutumia hela kisawa sawa, kwa sababu baba aliniambia nikipata ya kwangu ni ya kwangu, nitafanya ninavyotaka.
I see. Na imeshape namna yoyote ambayo una view pesa sasa hivi?
Kwa sasa hivi nimekuja kugundua kwamba kama nilivyokuambia magauni 365, lakini utavaa yote. Nimekuja kugundua pesa ni kifaa cha kukutoa sehemu moja kwenda nyingine. Sema wengine tunadhani pesa ndio inayokupa wewe uthamani. Yaani yale magauni nikivaa nikiwa maridadi, mtu ananiona wa thamani, kumbe mfukoni hamna kitu. Kwa hiyo imepelekea hapo hivyo kuelewa kwamba zile ni nguo tu na pesa unavyoifanya ndio inavyoenda. Mwisho wa siku matokeo utayaona tu. Empty bank account, magauni mengi. So chagua unachotaka kufanya.
Maamuzi ni ya kwako. I see. Na wakati umeniambia mzee wako alikwambia alichokuwa anakuambia. Nimeshaikuwa na private conversations na wewe, nilinotice pia kwamba mzee wako alishape sana namna ambayo imetengeneza your hustling mentality hapa ulipo. Role ya ideolojia za baba yako kwenye unachokifanya sasa hivi ni kiasi gani?
Hapo naweza kusema ni kubwa kwa sababu unajua saa ingine wazazi wanahisi kwamba ni vile vitu wanavyomwambia mtoto ndo vinamshape, lakini huwa tunawaangalia wazazi walivyo. Mimi nililelewa na mtu ambaye ni marehemu sasa hivi, apumzike kwa amani. Ni mtu ambaye alikuwa hajasoma, lakini alijiwekea na dhamira kwamba wanangu watasoma, na alituambia kabisa, mimi jukumu langu ni kuhakikisha mnapata degree, yani ile certificate. Kwa hiyo akapambana na elimu yake hiyo ndogo ili sisi tuweze kuongea Kizungu kilichonyooka na kuwa na maisha kama hayo. Kwa hiyo hapo ukiangalia inanifunza kwamba yani lazima uwe tofauti. Mimi naambiaga watu wakiniulizaga mbona uinvest kwenye real estate, naambia mzee aishafanya, kwa sababu gani nifanye? Na watu wengi wanaichukulia kama vile naringa. Hapana, amefanya hapa, mimi inabidi nifanye juu zaidi.
Yeah, beyond.
Yeye alikuwa hana elimu, kakatupa sisi elimu. Kwa hiyo kwa mwanangu nampa nini? Nitampa options kwamba akimaliza kama chuo sio lazima aingie kwenye kazi moja kwa moja, anaweza kaamua kusafiri mwaka mzima na that's catered for. So tunawapa nini? Yani zile generation una improve nini? Mzee pia kama nilivyokuambia alianzisha kuna ni kama social enterprise inaitwa KUDA, kusaidiana daima, na akakusanya wafanyabiashara wenzake na maybe hata elimu sio kiivo kama yeye, wakafanya mambo mazuri tu mpaka wana ukumbi sasa hivi, na unaona kabisa saa ingine sio elimu, na sisi ambao tunapata elimu sana tunakuwa waoga kujaribu vitu kuliko watu ambao elimu yao, yani kwa sababu yeye, naambiaga watu kwa sababu gani mtu kama Diamond yuko very successful, asipofanya hali, kwa hiyo lazima apambane.
Kwa attempt.
Kwa hiyo na mzee akuwa na hiyo mentality, lazima u put in hard work, lazima ufanye vitu vya tofauti, na pia alikuwa na karama hiyo ya kuongea na watu, kuwaleta pamoja, ambayo kitu naambiaga watu wengi wanadhani karama yangu ni kuongea kuhusu fedha. Mimi ni connector, nakusanya watu pamoja, alafu naweza kusema wewe na wewe mnaweza mkakaa mkamentor each other ikawa sawa.
Talk.
So na mzee alikuwa na hiyo kitu. Kwa hiyo nilichojifunza ni kwamba maisha ni kupambana. Najua watu wanasema wanataka soft life, lakini maisha at some point lazima upambane. Mzee wangu pia kwaga anapenda kusema kwamba safiri ujionee. Mimi napenda kusafiri na ni kitu ambacho baba yangu alikuwa na support, na ni kweli exposure ya kusafiri, kuna mengi unajifunza. Sababu mimi nimesoma nje, sio nje ya nchi, yani Kenya hapo tu, nje ya Tanzania, Kenya tu hapo like, na I get it, sometimes mtu anaweza kakaa na mimi akaniuliza, "Are you Kenyan?"
Nje ya Tanzania.
Hapana, nilisoma tu, tena sio sana, sio sana, lakini ni ile katika mzee kuangalia unakuwaje wa tofauti.
Sio sana.
Kwa hiyo kuna hiyo, kwa hiyo nikiwa naishi maisha najiulizaga kama, kwa sababu pia kwaga anasema acha uoga wa maisha. Yaani nikiwaambia tu kitu utasikia acha uoga wa maisha wewe. Kama watu tumelala Arusha, tumewekwa ndani kipindi cha ujamaa, tunafanya biashara nani, wewe unaogopa ogopa nini?
Unaogopa ogopa nini?
Kwa hiyo siku zote najiulizaga nikiwa na sita kufanya kitu, what would Mzee Chami do? Na naona kabisa akiniambia acha uoga wa maisha, fanya, kwani what is there to lose?
Unamuweka kwenye viatu vyako.
Kwa hiyo ni mtu wa hivyo. Kwa hiyo ukiniona the way I work hard, what I do ni kwa sababu kuna mtu alionyesha kwamba hard work does pay.
It's possible.
Imemtoa sehemu kwamba wengi ungefikiria mtu ambaye hajasoma asingekuwa hata na mtoto ambaye anaongea Kizungu, wao wanakuja kuambia watu wekezeni na nini, na ana purpose katika maisha.
Neema, let's talk kidogo about saving and investing. Sehemu ambayo umewekeza energy na nguvu yako kubwa, sio tu kuimaster wewe, lakini pia kujaribu ku impact jamii yako iweze kumaster kama ambavyo wewe umemaster. Jambo la kwanza, how important are those two things, kusave na kuinvest? Na number two, ni vitu ambavyo ni vinaingiliana, na kama vinaingiliana, vinaingiliana wapi? Ni tunaanza kusave ndo tuinvest, tuna invest ili tuje kusave? Where do we go from there?
Hilo ni swali zuri sana. Na ningesemaje, nimetoka leo kufundisha teenagers kuhusu saving and investment. Kwa hiyo it's interesting kwamba unaniuliza hilo swali. Kwa hiyo bado wa moto. Kusave ni kuweka hela pembeni kwa ajili ya kitu fulani in the future, kwamba you're putting money aside to use in the future. Utaitumia, ila unadunduliza au tunaitaga nywi nywi nywi, yani unaweka kidogo kidogo ili utumie, au inawezekana unayo yote unaipaki sehemu, ila unajua inafanyika kwa kitu fulani baadaye. Ila kuinvest ni pale ambapo unafanya pesa ikufanyie kazi. Wewe umewahi kufikiria kwamba pesa inaweza kufanyia kazi? Yaani unaichukua pesa unaiambia nenda kafanye kazi, uje na pesa nyingine, watoto, na wale watoto pia utawatuma tena waje na vitu, wajukuu, afu ndo vitukuu.
Uje na watoto. Watoto.
Kwa hiyo hiyo ndo kusave na kuinvest, ndo tofauti zao. What happens? Saving lazima aanze kwanza, kwa sababu usipoweka hela pembeni huwezi kuinvest.
Unless you have like a lump sum kwa pamoja.
Hapana, hata hiyo lump sum unavyo, yaani unajua nini? Hata hiyo lump sum ukichukua ukisema umeweka unaenda una invest, ni umeisave out of your other money, ukaiset aside for investment.
Ni yale yale tu.
Kwa sababu you can save for investment.
Okay.
Yaani unaweza kusema na save hela ikishatimia labda milioni 10 nanunua government bond. Hiyo ni umesave then umeinvest. Kwa hiyo saving lazima itokee kabla ya investment.
Okay. So saving ni foundation ya investing.
Lakini
Okay.
Kwa sababu wengi wetu tunafikiria kwamba saving ni labda inachukua muda mrefu kuweka hela kidogo kidogo. Hapana, inawezekana hata sasa hivi nikapata mshahara wangu tuseme ambao sina na umisi. Nikaamua nikatoa 10% nikasema hii inaenda kwenye investment. Yaani kile kitendo cha kutoa hela kutenga ni kusave. Alafu unavyoenda sasa kuweka kwenye labda mfuko wa uwekezaji wa pamoja, umeinvest. Kwa hiyo lazima kitokee kwanza kusave ndo invest. Umeuliza kama ni muhimu. Nikupe context ya vipi. Katika maisha unazaliwa, unakuwa, unasoma, unapata kazi, unapata mshahara. Labda utaoa, utajenga gari, afu after that
Nothing more to see.
umewahi kujiuliza swali, ukistaafu leo au kipato unachopata kikakata leo, unaweza kusurvive kwa muda gani? Dakika moja au hata tusifikirie kwa muda gani?
I think the right question hapo ni kwa muda gani?
Hata kwa hiyo unaweza kusema kwa muda gani, lakini kuna mtu ambaye hatoweza.
Hata huo muda wenyewe haiwezekani.
Yes, hatoweza. So tukisave na kuinvest ni kwamba tuna ile kitu tunasemaga pay yourself first, kujilipa kwanza, ndio kinachotokea hapo.
Is saving and investing preparing yourself for the bad times?
Yes and no. Kumbuka inabidi uwe na malengo. Unaweza lengo la kwanza kweli sio bad times, emergencies.
Ni security.
Lazima uwe na mfuko wa dharura. Ikitokea sasa hivi chochote kikatokea, tuseme kama mtu ambaye ana kazi akafukuzwa kazi, lazima uwe na hata kahela sehemu kakusukuma wakati unatafuta kazi nyingine.
You are covered. Yeah.
Tumeona Trump alichofanya. Watu wangapi kwenye NGOs na hii miradi mikubwa.
Haya, hata kuna watu ambao mimi nawafahamu wamepoteza kazi zao.
Yes. Kingine unaweza kusema, sio kusema, lazima uwe na lengo pia kwa ajili ya uzee wako. Unajua utakuwa na nguvu mpaka uzeeni wa kufanya kazi vile unavyofanya. Kwa hiyo ukifika hiyo miaka 60, kama wewe ndo unataka kustaafu ukiwa na miaka 60, utaishi maisha aina gani? Yanagharimu shilingi ngapi? Utakuwa ni mzee wa kucheza golf au mzee wa kutoa laana? Ndio swali la kujiuliza. Kwa hiyo ukisave na
Napenda hiyo phrase, nimewahi kusikia kama mara mbili au mara tatu ukiitumia.
naipenda sana kwa sababu ni kweli kuna wazee wanakaaga, unajifanya wewe una gari, mimi nimeendesha magari mimi, lakini where is it?
Mzee wako Where is that car?
Where is it? Unaweza kusema oh, watoto wanijali siku hizi, nikipiga simu hawapokei, wajukuu hawaji kwangu.
Where were you?
Wewe una hela. Wajukuu wanataka waende kwa babu mwenye TV sijui nchi ngapi, wakienda kwa babu wanapelekwa movie, wanapelekwa mbugani.
Babu wa kuwapeleka movie.
Babu wewe una hela, nani atakuja kwako? Wakija pale ndo wanakuwa vijakazi wa kufanya Kazi za nyumbani.
It's a bitter truth, yeah?
Yes. So lazima utufikirie uzee wetu unakuwaje, na savings and investment ndo inatusaidia hapo.
It's a tool ya kufikisha.
Ukipata majanga, what do you do? Uzeeni utafanyia nini? Na pia kwa sisi ambao tuna malengo ya kustaafu mapema, tunaishishije? Kama mimi niulize hapa, nimeacha kazi, naishishije?
How are you surviving?
Ndio hilo swali, savings and investments.
Na kwenye hii process ya kusave na kuinvest, kama ambavyo umerecommend kwamba it's a very key thing ukifanya kwenye stage yoyote uliopo. Kwanza I believe there is, tukizungumzia swali la labda kusema when is the right time to start doing it, I think muda sahihi ni huo muda ambao unaanza. Hakuna
No, muda sahihi was 20 years ago, but the next best time is now.
Huu ni muda wa pili sahihi. Muda wa kwanza sahihi umesha kupita.
Yes.
Okay, so kuna muda inakuwa enough? Is there a time to stop? Kwa sababu I believe saving is a sacrificial process. There is something that you are sacrificing to do that work. So it is ni kazi. Ni kazi ngumu, ndio maana sio kila mtu anaifanya. Kuna vitu ambavyo unaviforgone ili uweze kufanikisha hiyo process.
Yes.
So kuna mapumziko. Does it ever stop? Is there a point ambao utareach useme, "You know what, I think now tukae sasa tule maisha"? Is there a point, like a break even point?
Hilo swali ni kulijibu kwa, sijui nikwambie, kuna watu wawili tofauti hapa. Mtu ambaye ndio leo anasikia kuhusu uwekezaji, hilo swali ataliuliza from a point of inaonekana yani ni kazi, yani ni ngumu sana. Alafu kuna huyu ambaye ameanza, yupo katikati kwenye ile safari, ameshanogewa. Unajuaga huyu kinachomkutaga ni nini? Kwa sababu mimi na community, anakuwa addicted kiasi kwamba mpaka hela ya mboga anataka awekeze, alafu unamuuliza kesho utakula nini wewe?
Anakuwa addicted. Sasa the good thing ni kwamba your listeners are both. We don't know who is listening. So wape solution, yani wape majibu wote wawili.
Wote wawili jibu ni moja tu.
Okay.
You need to define your enough. Na ni kitu ambacho nawaambiaga hata watu ambao wakianza kuwekeza wakanogewa.
I like that one.
You need to define your enough kwa sababu gani?
Enough is subjective.
Money will never be enough. Yaani wewe unahisi ukifikisha milioni 100, wewe Jose, yaani pale GT ikisoma tu 100, ah, nitahema.
Utastop.
No. Katika ile process ya kufika 100, unaanza kubuild ability, unaona, ah, kwa sababu gani nisifanye 200? Ukishafika 100 unataka 200, 300. Kwa hiyo lazima udefine your enough. Kwa sababu gani? Nimesema money is a tool. Ni kifaa kinachotakiwa kikufanyia wewe maisha yaende. Unataka maisha aina gani, Jose? Wewe hii pesa unataka ifanye nini? Hicho unachotaka ifanye inakucost shilingi ngapi? Tuseme mfano mimi nataka labda by 40 niwe nime retire, lakini sio lazima nifanye kazi. Kwa hiyo nitajiuliza nahitaji kipato cha kiasi gani ili niwe kila mwezi
Uweze kufika hiyo state bila kuwaza.
Labda tuseme kila mwezi nitahitaji tuseme milioni 1, ingawa it's not realistic. Milioni 1. Kwa hiyo inamaanisha nahitaji milioni 12 kwa mwaka. Kuna sehemu naweza kwenda kuwekeza hela ikanipa milioni 12 ambayo itaendesha maisha yangu.
Ni milioni 1 monthly.
So unaweza ukadefine hiyo kama enough. Ila sasa tatizo linalokuja ni kwamba inabidi pia ufikirie majukumu yanayokuja. Hiyo milioni 1 itakuwa bado inatosha?
In the next 10 years.
No. Yes.
Are we talking the same million au inflation imeshafanya kazi yake?
Na hapo labda una watoto sasa hiyo, wazazi wamezeeka, sasa hivi ni responsibility yako.
Majukumu yameongezeka.
Kwa hiyo vitu vyote lazima ufactor in, kwa sababu ndio maana saa ingine tunasema hata kama ukisema unataka milioni 1, basi double, fanyia mahesabu ya double iwe milioni mbili.
Kwa kesi ya hizo hayo majukumu mengine na inflation.
Yes, ili ukiwa pale uwe comfortable. But it's important to define enough, kwa sababu watu wengi hukata tamaa kwenye hii safari kwa sababu hajui mwisho wapi, naenda mpaka lini. Na sio kwamba ni uvivu ukiwa na enough, hapana, unakuwa na lengo, una sehemu unaenda. Kwa sababu kingine utawekeza, utaanza kuishi lini? Ingawa mimi naambiaga watu balance, kuwekeza huku unaendelea kuishi, lakini vile uwekezaji wako unavyokuwa na huku kuishi kwako nako kutakuwa kuna improve. Lazima kuwe kwa level ya uwekezaji wako, sio upite uwekezaji wako. Lakini lazima udefine, kwa sababu watu wengi mwisho wa siku inakuja kutokea amewekeza hela nyingi, amezieka, And then siku anakuja kusema, "Why am I miserable and I have billions, and I'm just here working a job because I have to put money aside every day?"
Billions in my account."
Do you know what they do? Anaweza hata kwenda kununua private jets. Basi tu hasira. Kwa sababu gani? Hakudefine enough.
Ile hard work yote aliyoifanya for 20 years ikaenda na mali.
Kwa hiyo inawezekana umefika point whereby you can afford to pause. But the question is, na hapa ndo hatari inapotokea, hiyo enough yako usije ukaidefine ikawa ndogo sana, ili kujipa moyo kwamba nimeshafika hapa, sasa niache. If kama Mungu amekubariki na unaweza kuweka as much money aside as possible, do it. Kwa sababu kumbuka, we're not only to serve our needs. Tunasemaga that's very selfish. And that's not the end goal of financial freedom. That's not what God created wealth for. Inabidi uweze ku build wealth ili na vizazi na vizazi na the people around you, the people who need help can also benefit from you. Inawezekana isiyo financially. For instance, inawezekana wewe Jose una biashara yako unahangaika nayo, lakini labda wewe umeitwa na Mungu kuhubiri neno la Mungu, lakini huwezi kuenda kwa 100%. Kwa sababu gani?
Una hela.
Unahitaji kutengeneza hela ili uishi.
Nauli nini.
Kwa hiyo ukiweza kutengeneza mpango mkakati wako wa uwekezaji ukafikia point kwamba ile hela unatengeneza kwenye biashara uwekezaji ikakupa, unatoka hapo unaenda kufungua kanisa kwa amani na unafundisha watu kwa amani.
You can even serve God. Bila shida yoyote.
Kwa hiyo watu wengi wanafikiria ni pesa tu kwa ajili ya kuwapa watu. Hapana, inawezekana sasa hivi huishi kusudi lako kwa sababu huna pesa.
Tatizo ni pesa.
Ndiyo.
And what is, wakati unaongea hapo umegusia kitu cha financial freedom. Sasa pia mwanzoni ulisema you should know you are enough. Pia you should know your freedom. Is freedom subjective kama ilivyo enough? Kila mtu ana level, ana namna anavyo define freedom, au freedom yako inaweza ikawa freedom yangu. Na ukishapata jibu la hilo, what is it? What is financial freedom, to be more specific?
Yani hapo mimi mwenyewe lately nimekuwa nikivurugwa na hilo kwa sababu I've been listening to different Speakers.
Speakers.
Na kila siku nasema, "Ah, I figured it out," and then you're like, huyu mwingine kaleta kitu kingine, you're like,
Na unaona hiyo perspective yake ina make sense.
Yeah, ina make sense. Lakini moja ambayo nimekuja around lately ambayo nimeresonate nayo, najua umeuliza financial freedom, lakini financial freedom means you have wealth, right? Waliulizwa, "What is wealth?" Mmoja akajibu akasema, "Is living the lifestyle that you want without working," which is correct. Yani imagine leo hii Jose, yale maisha unataka kuishi unaweza kuyaishi bila kwenda kuhangaika, sijui kufungua biashara yako, sijui kufanya nini.
Kufanya kazi,
Unaweza kuyaishi, which is very correct. And then the lady huyo mwingine, ilikuwa ni panel, akasema it's freedom for her, freedom to do whatever she wants, anytime she wants, anywhere she wants, which is true.
Mwingine akasema peace.
Ndo tunafika huko, which is very true. Ni unahitaji uhuru pia, ndio you are living the lifestyle that you want. Is there freedom in that? Ukiamua leo hii sasa hivi hapa, Jose, nataka kwenda Zanzibar, can you?
Uondoke.
Huwezi.
Huwezi.
Yes.
Kodi itakunyoosha.
Ila alikuja kuwa kabisa alisema hivi, yes, vyote hivyo viwili, like it has to give you peace and you have to believe in your purpose. That's when you can say you're wealthy. Nimekurudisha kwenye wealth kwanza.
Kwa ujumla wake.
Kwa ujumla wake. That's when you can say you're wealthy. Kwa sababu watu wengi wanahisi, anasema kabisa unaweza kuwa na hizo hela zote za kufanya chochote unachotaka na hiyo freedom Ukapata, lakini huna genuine connections because people come to you because you have money.
Na hiyo freedom unaoisemea ukapata. Lakini usifeel content.
More money, more problems, they say that. So you're not at peace with the people who come to you. Hujui amekuja kwako kwa sababu they're genuine or they want something from you.
They are looking for what you have.
Sijui unanielewa? Kwa hiyo anauliza, na pia umepata hizo hela zote, tuseme Jose, una mihela hiyo yote, and this I see with the richest man in the world. Tukiangalia mtu kama, sintomtaja, lakini yule wa X, yule wa X, you can see akiwa anafanya interviews, he's stressed.
Most rich.
He has all the money.
You can see it in his face.
You can see he has no peace because he needs to keep up with being the richest man in the world.
And he's a multi-billion.
Yes, but he's not happy. So is that wealth or it's just Yes.
Stress.
So lazima ujiulize hivyo vitu hapo unapotaka kufika kwenye maisha, kwa sababu mwingine anaweza kusema, yeye, mimi financial freedom yangu magari mawili, nyumba sijui wapi na wapi. Is it really? Is it? It's the same question niliulizaga mzee wangu alivyojengaga ghorofa ambayo hatujamaliza mpaka leo hii. Nikamuuliza why, aliniambia hata mimi mwenyewe sielewi, kwa sababu nyie mmekuwa mnaondoka, Hii nyumba yote nafanyia nini? So na wewe nakuuliza, hayo magari yote unayotaka, really? So I have nothing against cars, lakini nakuuliza, yani worth yako ndo ipoishia, yani your vision on your life imeishia hapo, au is there kuna kitu usikute wewe ni mpishi mzuri sana na unataka uanzishe labda like a food truck, and not even for people to pay you. Labda kuna wale ombaomba unaona wanataka uwe wanapikia chakula kila siku wanapata mlo, lakini huwezi kwa sababu gani? Huna hela. You see? Na yaani ukiwa unapika kuna ile raha unayosikia, kuna ile amani unayosikia, kuna vile ambavyo you feel connected even to God. Lakini kwa sasa hivi upo sehemu unapiga best regards kwa sababu gani?
Purpose yako ina
Unahitaji mchongo. So inabidi watu wafikirie unavyo define unachotaka katika maisha. Tusiende na vile jamii inavyotaka. Ni vizuri jamii inakwambia uwe na nyumba, uwe na nini. Mimi mamangu mwenyewe ananiambiaga mafanikio ya kuonekana, unayajua hayo? Neema, yani mpaka sasa hivi huna gari.
Nyumba, gari.
Hebu sali mwanangu, kuna shida sehemu. Na unaelewa kabisa mimi niko sawa, lakini hawezi kuelewa.
Kumbe uko tu sawa.
Lakini maisha yako hicho ndo yani kilichokuleta tu kuja kuwa na nyumba na gari.
It has to go beyond there, beyond vitu ambavyo vinaonekana.
Yes. Sasa sijui nimejibu swali lako au nimekuingiza ina chaka zaidi.
Nimelipata, lakini swali lako limejibu kutoka kwenye references.
Yes.
Now I want your version of freedom.
So my version of freedom.
Your version of financial freedom.
Okay. I can tell you kwa sasa hivi hapa nilipo.
Japo umesema it's everly changing, you meet different.
Yeah, it will change. It will change. Kwa sasa hivi hapa nilipo, kama nilivyokuambia, I quit my job 3 months ago. Ili ku take time off. Kwa sababu I was not sure kama nataka kuendelea kufanya kazi kwenye corporate au mi ni entrepreneur au ni kitu kingine. And hamna kitu ambacho nimehisi raha kama kuamka kwa muda ambao najisikia kuamka. I don't have to write best regards unless it's best regards for people that I want to serve. It's not a must. I don't have to deal with, yes.
It's genuine, it's not customary kwamba best regards. Yeah.
You don't have to deal with the boss. You're not asking for somebody for your leave days. Na maisha yanaenda. Unaweza kucover your bills, unaweza kulipa your rent, chakula unakula na kila kitu kinaenda. So
So you can confidently say kwamba sasa hivi you are financially free.
kwa level yangu ya sasa hivi, sababu kuna mwingine ataniangalia, huna gari dada, unaishi Keko Juu, maisha gani hayo? How can you say you're financially free?
From your own point of view, you are financially free.
Yes, from my own point of view, kwa sasa hivi hapa nilipo, kwa mwaka mmoja, yes, I'm financially free. Naomba niweke context. Kwa mwaka mmoja.
Tutai analyze upya next year.
Yes. Kwa huu mwaka mmoja, yes, I feel I'm financially free.
But for now you
If anything happens to my family, I can be there for them. If my son ambaye yuko nchi nyingine akisema, "Mommy, I want you to come," I can get on a flight and go there.
You will right away.
And this is what I wanted, time freedom, just to do whatever I want. Sasa hivi unaambia Neema labda kuna kazi ya kwenda kufundisha watu ABCD. I can see, is it something I feel connected to? Is it something I want to do? If not, I can just say no. Not because I need that to pay my bills.
Yes. With zero pressure.
No. Saa ingine mtu anakuja kabisa, "Neema, we know your fees, but we can't, but unajua ni hivi na hivi na hivi."
You can choose to respond unavyotaka.
I can choose to go and help for impact, not for money.
Yes.
So if you ask me, for this one year, I am experiencing it. Niko kwenye hilo boti.
Financial freedom.
Next year tutaulizana tena lakini.
Kwa maelezo yako unaonekana kama una hiyo process ya kusave na kuinvest na kufanya nini inataka sana kujizuia na kuwa na self control na nini na nini. Sasa kinyumbani kitanzania hapa kuna a very thin line kati ya ubaili na uchumi, au kwa Kiingereza wanaita stinginess na frugality.
Frugality. Yes.
Kuna a very thin line. Actually, sometimes you can't tell a difference because a line is very thin. So number one, is there that line ambayo naizungumzia? Number two, what is the difference?
Very loaded question. Is there a line? Yes, there's a line. Okay, there's a line. Na very thin one ambayo unaweza cross very easily.
But a very thin one.
I'll give you an example. Mimi niliamua kwamba sinunui gari. Why? I will live close to work. Hata kama kazi zikipelekwa Oyster Bay, nitaenda kulipa rent ya Oyster Bay ili ni live close to work. Why? Because I want my time.
Yaani ile commute, mimi nimefanyaga commute ya masaa 3, yaani one way masaa 3, the other way masaa 3. Kwa hiyo naelewa.
6 hours hiyo kwenye 24 hours ushaijua 6 hours.
Yes. Ukifika nyumbani umechoka, afu una mtoto. So nimefanya hivyo na ninaelewa why that's important. So mtu mwingine anaweza kuona huna gari, wewe ni mbahili, lakini for what? I can literally walk to my place of work and I'm comfortable na hamna mtu ana, lakini stinginess inaweza ikaja kwenye, let's say, unajua kabisa
And you're comfortable doing Inaweza ikawa the same event. The same event, ndio maana nakwambia inaweza ikawa ni the same event, lakini mimi nikaangalia kwa upande huu, yule akaangalia kwa upande huu, tukaderive kwenye same conclusion.
yani it's a very thin line. Yes. Wewe ukasema you're stingy, mimi nikaona it's just being smart with your money.
So maybe what defines stinginess and nini, it is not the action, it is the intention behind the action.
Why are you doing it?
Why are you doing it?
Kuna mtu anakunyima kitu kwa sababu anahisi utafaidi sana.
That's stinginess.
Yes.
Lakini nikikunyima kwa sababu na kazi na hiyo hela baadaye somewhere else, that's frugality.
Yes. Na kwa sababu haukuwa kwenye bajeti yangu. Yaani your emergency is not mine. Wewe umekuja Jose unaanza kuniambia nina emergency. No, it's not mine. I'm not being stingy. Yaani nina budget. You're not there. You're not a line item. Wewe kwa sababu gani una nani emergency fund yako?
Sasa
So kwa hiyo na hiyo utaita stinginess kwa sababu nimekataa kumsaidia Jose.
not necessarily, lakini unisaidie bana, acha nani. So najua hii sio area yako and you probably don't expect this, lakini kuna hii shida sasa hivi, wanaume wengi ambao wanakuwa very self aware na pesa zao, wanawake wengi hawawapendi. Twende taratibu ili unielewe, unijibu ukiwa umenielewa ninachokisema.
Wewe utakuwa umeshaambiwa ni mbahili, hamna chochote.
Ah, no, no, no. Huyu dada mchonganishi sana huyu kaka. Wengi wanakuwa wanaonekana kama they are being, wanakuwa wabahili. And I have noticed, I have friends na nina marafiki na mimi pia nina marafiki wa aina hizo zote mbili, okay? Na marafiki ambao they are very good givers, like, na sometimes they go through shit mpaka you feel like, hey bro, hii pesa ungekuwa economical nayo 2 weeks ago, tusingekuwa tuna hii conversation sasa hivi. Yeah? Alafu you have this other type ambayo unajua unakuta the women are complaining kwamba ah, bana huyu anipi hela, sijui nini nini nini. Na as you said, there's a very thin line. So how do you navigate both of these scenarios? Kwamba of course you're a woman, so maybe unaweza usio na jibu sahihi sana la hili swali, lakini from your own just honest opinion, unawezaje kunavigate hizo option?
Of course. Ili swala tumeliongelea.
Yes, lakini unajua maswali ninayouliza are not for me, remember?
Okay, hili swala tumeongelea sana na wewe na nikakwambiaga I think the first thing, clear communication.
Yeah.
Tuseme tayari una huyo mtu. Alafu nitarudi kwa wakati unachagua mtu. Clear communication. Jose, unatoka na mtu fulani, wewe labda una malengo fulani na pesa zako kuna jinsi ambavyo unataka ziende, yani ziwe treated.
Kwa maana fulani.
Umecommunicate na huyu mtu kumweleza kwamba unajua nini babes, hapa nafanya ABCD na ukashare hiyo vision, kwa sababu tunasemaga mwanamke ni natural, unampa vision inakuwa ni
So mimi nikiwa na vision yangu, naona unanisikitikia, nikakupatia, nikamwambia, "Hey, look," nikakuelezea na nikakupa mikakati yangu, na wewe uka observe clearly kwamba kwa kweli kwa hii vision alionayo huyu mtu, he is not in a position kunipa hela ya kusuka.
ukanielezea na mkakati wako, ehe.
Be honest, will you understand?
Sasa hapo ndo inakuja una deal na mwanamke wa aina gani?
Nimekuuliza wewe specifically.
Will I understand?
Yes. And will you be on board with a man who is building?
Hapo unaniweka ili ni trend kwa vitu ambavyo sivyo. Kuna mtu atasema yule dada alisema yeye hata kila mwanaume.
Okay, basi be general, okay?
No. I can talk from my perspective. No, nitaelewa. Nitaelewa kwa sababu gani? Maybe kwa sababu tayari nipo kwenye hii space and I think ni rahisi kwa mwanamke kukuelewa kama yeye mwenyewe anajua kutengeneza pesa, kuimanage na kuiwekeza na kuilinda.
Anajiweza pia. So atakuelewa kwa sababu yeye pia anaelewa.
Atakuelewa. Ehe. Na pia mwanamke ambaye anaelewa kwamba she's not entitled to your money. Mmekutana duniani, kila mtu ana vitu anavyovifanya.
So a woman is not Entitled to a man's money.
You're not entitled to a man's money. I know kuna movement zingi za sprinkle sprinkle feminine energy au sijui unatakiwa uwe kama mdada ili upate hela kwa mwanamume, lakini you're not entitled. Well, the only man that you're, the man you're entitled to is your father. Kwa hiyo kama babako, a statement. Anyways, naomba ni apologize kabla ya kuisema, lakini pia I think sisi tunaolea ambao ni mama sasa hivi pia ni kitu cha kuangalia hawa watoto wetu wa kike.
Turudi nyuma.
Najua sasa hivi kuna movement ya kuwafanya more independent, lakini pia kuna hiyo conversation ya kwamba mwanamke lazima apate hela mwanaume ndo maisha yanavyotakiwa. Nawaambiaga watu, mwanamke, tengeneza maisha yako in a way kwamba ikitokea Jose akakupa hela, it's an add-on.
It's a bonus.
Yeah, it's an add-on. Sio kwamba Jose asipokupa hela maisha ndo yaende, yani nywele haziwezi kutengenezwa.
Yanakwama.
Yeah. Kwa sababu mwisho wa siku ukija huyu mtu mkasema muingie kwenye ndoa, inabidi mje, ile ni partnership. Wote wawili mbuild. Sasa kama huku tu wewe unahisi kwamba Jose tu ndo anatakiwa ahudumie kila kitu, wakija watoto
So kumkataa mwanaume kwa sababu hakupi pesa is a wrong reason.
is wrong unless I don't know, kila mtu ana criteria, no, kila mtu ana criteria zake za anavyo date.
Wewe! Ah, usi.
Na kama wewe unataka mwanaume ambaye anakupa hela, nenda kwenye watu wenye hela, usije ukamfuata kijana ambaye bado anajitafuta, unataka kuprovidea kama mzee mwenye miaka 60.
Go for the people who will give you. Anajitengeneza.
Sijasema kwamba ndo wanapoendaga, lakini mzee mwenye miaka 60 tunategemea kwamba kipato kiko vizuri.
Know your priorities, go after your priorities.
Yes.
Usisumbue vijana wa watu.
Usiwa stress wakina Jose ambao ni mabaili.
Yeah. Hallelujah.
Baili huyu tunaona chochote.
Hapo nimekupata. So kwa maelezo yako it means actually in choosing a partner it is communication that matters the most kuliko the actual giving au ni nini.
A lot. No, hiyo ukiwa kwenye mahusiano tayari ni communication.
Uliniambia wakati wa kutafuta pia, alafu hujagusia.
Ah, sijakwambia kuhusu kutafuta. Wakati wa kutafuta sasa, Jose, wewe angalia. Mwanamke unaenda kumtafuta ni mwanamke ambaye anaendana na wewe unapotaka kwenda. Hauwezi kwenda huo mdada umemwona ni mzuri, anaendesha gari kali, anavaa designer, she's always on point. Hujawahi kumwona akienda kwenye kazi yoyote, biashara yoyote. And then unajiweka hapo. Alafu unaanza kulalamika ukianza kuitishwa hela.
Anaomba hela sijui nini.
Ah, I see.
Flag zote zilikuwa ziko zinaonyesha.
Uliona, yani saa ingine tunasemaga date in your lane. Unaangalia unasema ndio yuko vizuri lakini not my lane. Nikapambane, siku nikifikia hapo nitajiweka.
Umetoka, ulisema ulikuwa unafanya kazi before na sasa hivi umeretire. Should we say umeretire au umeresign?
Sija retire.
Umeresign.
Kuna kitu kinaitwaga mini retirement. It's just a pause.
Uko halfway there.
No, unajua kama farmers wanavyofanyaga wakilima kuna kipindi it's a break, yes.
Let's say umetake a break.
And everybody should take a break. Haiwezekani wewe kila siku hapo hapo kwenye hiyo land unaotesha tu mbegu, unaotesha, unavuna, unaotesha, unavuna. Uache hata siku upaheme.
Ardhi iheme kidogo.
Yeah.
So that's what you have done.
Yes, that's what I'm doing.
You tusishangae kukuona in a workplace 2-3 years from now. Kama it's a break, it means there is time to go back. Au?
Yes, but ideally ningependelea kutokurudi.
Okay.
Yes.
So my question was, kuna changamoto sasa hivi ambayo inakuta watu wengi, Watanzania wengi, maisha ya kuishi ile hand to mouth, una kipato unapeleka mdomoni, una kipato unapeleka mdomoni, ambayo the big solution ndio hii unayoisema, you save and then you invest and then you let your money work for you in a long run. Now, kwa mtu ambaye anafanya kazi, okay? Sasa hapa nakuzungumzia not from your expertise ya kwenye as a financial educator, na kuzungumzia as your personal experience at a workplace. Kuna watu ambao wamekuwa wanajikuta kwenye a toxic workplace. Boss ni msumbufu, is very toxic, anakuongelesha vibaya, lakini you want to survive, you want to make it out of this hard economic environment. So when you find yourself in that type of a situation, what do you do from your personal experience, lakini pia generally speaking, kwa sababu mazingira workplace pia zinatofautiana na level ya uhitaji wako kwa wakati husika pia inatofautiana. So what do you do?
Mi nasemaga kitu, kila workspace place ina utoxicness wake kiasi, kwingine kumezidi kuliko kwingine.
As long as you have a boss, you're in trouble.
As long as you have a boss, kwa sababu una deal na watu tofauti tofauti.
Yes.
So ikitokea kwa mtu kama huyo, Na umesema ana live, wanaitaga wazungu paycheck to paycheck. Sasa hapo ni kuanza kujitathmini, kwa sababu tunachosemaga, na let me share a story. I have a rich auntie ambaye amepitia hiyo process. Yeye alichofanya, aliona kabisa hii kazi it's toxic na siwezi kutoboa, na walikuwa wamesha, yani siasa nyingi kazini.
It was bad.
Yes, it was bad. Yeye alichofocus ni alifocus kuweka hela pembeni, emergency fund ile tunaita mfuko wa dharura, wa kumafford at least 6 months, kwa sababu alikuwa anasema she can't even concentrate kutafuta kazi nyingine cause yes, yani inachukua all your mental energy and you can't think.
How toxic this other environment is.
Hata ukienda interview, yani wale interviewers wanaweza kusema huyu naye, why her papers read very well, what is she saying? Kwa hiyo yeye ndo alichofanya hicho, aliweka miezi 6 pembeni, and I think huu ni mwezi wake wa kwanza yuko nje ya kazi. Kwa hiyo anatafuta sasa kazi, ana miezi 6 ya kutafuta kazi nyingine. Lakini tuseme wewe kama toxicness yako unaweza ukaihandle, it's not that bad. What you can do is this: anza kutafuta kazi nyingine. It's not a crime, guys. Hujaambiwa ufie sehemu moja. Tafuta kazi sehemu nyingine. Anza kupolish up your CV. If you feel like you do not have enough skills, hiyo hiyo kampuni, make it pay for you to upgrade your skills.
Go add the skills.
They do that a lot and they have to do that for their employees. Upgrade your skills, network, meet people. Siku hizi, yani unajua, as much as tunasema oh, watu kupeana madili, it is who you know, my dear. Hata hizo kazi, yani una brand gani huko duniani, your brand work wise, watu wanakujuaje? Me, I have a brand. When you go to like the logistics industry, there's a brand for me.
People know you.
Yes. The sense that hata siku ambayo niliwaambia na resign and my friend was talking to somebody else outside the company. Me, I was offered a job hata kabla sijamaliza kunegotiate na hao watu kwamba naondoka.
They said we want you this other place.
Why? Why? Because kuna jinsi ambavyo umejibrand kazini, umejieka, and people know you get the job done and people want to work with you. Okay? Labda imetokea whatever imetokea, unaacha kazi kule, maybe you're looking for greener pastures. Do that. So wewe kama wewe, tunarudi kwenye ile swali, what do you have in your hands? Mungu alimuuliza Musa, what do you have in your hands?
Una nini mkononi?
Yes. And then inawezekana labda una, mimi nilikuwa nafanya on the side, nilikuwa nafanya hii personal finance training and coaching. Now unaweza ukaanza kufanya hivyo vitu kwa on the side, like, but now the thing is when you're stressed, when it's toxic, it's difficult, even your creativity goes down.
It's very difficult to do other stuff. Yes.
So again, if you can do it, do it. If you can't, find a new job or get your money right. Yes, you're living paycheck to paycheck. Maybe it's because you're trying to keep up with everybody. Maybe kuna matumizi unayofanya ambayo sio ya lazima. Okay, tupunguze hapo. Kama unahisi hela ni kweli ni haitoshi, tafuta jinsi ya kuongeza hiyo hela. Are you going to negotiate for more salary?
More salary.
No, which is also tricky because you're stressed.
You are stressed na you are in a toxicity. Kwa hiyo ni tatizo tena.
Are you going to look for a side hustle or are you going to look for a new job? Lakini mimi naomba nikwambie kitu. Most people, very few people unakuta kwamba ni kweli kipato ni kidogo, but watu wengi, the fact kwamba una bando la kuingia mtandaoni na kuangalia unachoangalia, watu wengi tuna matumizi mabaya ya pesa. Kwa hiyo anza hapo, jiwekee lengo. Nahitaji labda miezi 6, niweke hela ya miezi 6 ya kuendesha maisha yangu, yani 6 months of your expenses, ili ukiwa unatafuta kazi na yenyewe usikurupuke sana ukaishia yani kazi yoyote kwa sababu ya desperate.
Bora bora liende. Now, that's a very unique input ya hichi kitu ambacho nilikuwa nimekuuliza. Sikujua kama utapita along that direction. So, nimeona kwanza actually miongoni mwa watu ambao they are very open with their finances ambao nimewahi kukutana nao kwenye maisha yangu. Actually sio miongoni. Sijui kama nishakutana na mtu.
Kuna mtu mwingine?
I don't remember. I don't remember having another person mwenye hiyo level ya honesty with their finances kama wewe. Na at times ingine naona huwa una share your investment portfolio, its structure, how it looks like and how it jinsi ambavyo inatapika.
Hivyo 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 inakaka, inatapika. No, I've not shared numbers. I just share, yes, how it changes, how it's,
Not specific numbers, of course, yes, ndo nilichokuwa namaanisha, like the return kwenye kila portfolio na kadhalika na kadhalika.
Najua ni conversation ndefu kidogo, lakini you can fold it kwenye kitu kimoja ambacho ni more specific. How do you build that? How do you build your net worth and your investment portfolio, especially in the long run? Because one thing I've also realized ni kwamba Watanzania tuna ugonjwa sana kutengeneza vitu ambavyo ni short lived. Tena mtu unakuta anatengeneza kitu ambacho kinamfaa yeye tu, anaona kama ndo long term. That's not long term. That's not long term.
Okay.
The Bible itself says mzazi mwema anaacha urithi kwa watoto wa watoto wake, which means Biblia haikuoni hata kama ni mwema, kama unaacha kwa watoto, hiyo bado sio long, bado hujafika.
Na yeah. Bado mpaka
Ukifika kwa watoto wake unaonekana sasa wewe you are good.
Yes.
So hapo hiyo ndo urefu ninaojaribu kuuzungumzia. How do you do that?
So how do I do that?
Is it that difficult kwanza?
No, it's not.
It's possible.
It's very possible.
So let's go to the how part.
I think most people wanacho struggle nacho ni ile kuendelea. Unajua naweza nikakubariki hapa nikakuhubiria ukasema yes, nimempa Yesu maisha yangu.
Consistency. Maisha utaendelea kukaa kwenye wokovu?
Utaenda ndo swali. So mimi kwa sababu gani nimeweza, kama nilivyokuambia April 2020 nilijiwekea lengo. Kwa hiyo lazima uanze na a financial goal. Kwamba nataka nikifikisha miaka 40 kazi iwe optional. Isiwe nafanya kazi kwa ajili ya kuishi, ila nafanya kazi kwa ajili ya kuimpact maisha ya watu. Niwe na uhuru wa muda wangu. Sio kwamba nikitaka kwenda likizo lazima niandike ni fill in application form kwamba oh, bosi naomba siku 2.
Naombeni 2 weeks break.
Yes. So that was my driving force kwamba nataka kufikia pale. Kuna formula nyingi sana ya jinsi ya kucalculate how much money you need to survive, ambayo sintaenda into that.
Ambazo nyingi unatokea mwisho huko mwisho kuja huku mwanzo.
Kwa hiyo nikajua kabisa how much I need. Kwa hiyo mimi sasa hivi hapa unavyoniuliza, hata ukinikuta kwamba leo hapa nilivyokuwa hapa tu nimenunua hisa. Kwa sababu gani? Kuna namba ile my enough, mimi nimeshai define. I have my enough. Ambayo ikifika tu najua sasa hapa work can be optional. So jiulize unataka kwenda wapi na kwa sababu gani? Yaani kwa sababu gani ndio muhimu. Mimi sababu yangu iko tied to the fact kwamba mimi ni wale ambao tulirudi nyumbani na degree mbili. Degree ile tuliotumwa na degree tulikuja na mtoto. Na katika malezi ya mtoto I was not present. Kwa sababu gani? I was a single mom. Lazima uende kutafuta pesa
Lazima work twice as hard because you know, yeah.
ili mtoto apate Pampers. So you're not there. Mtoto anasema the first word nini, yani unarudi umechoka.
Mtoto ashakuwa
Ndio hiyo nimekwambia commute ya masaa 3, masaa 3 kurudi. Uko hoi. Hii ni Mbezi Kimara kwenda Oysterbay. Kipindi hamna mwendo kasi. Tuweke hivyo.
Foleni ya hatari.
Yes. So I didn't like that. No matter wanaambiaga watu if nikitaka kuwa na mtoto tena nataka miaka 3 ya mwanzo nikae na mtoto tu, sitaki shughuli nyingine yoyote, kwa sababu I was not present.
Yote unatulia naye.
And this is why nilitaka kustaafu mapema. Nikaanza sasa kusave na kuinvest. Utaniuliza hela nilitoa wapi? Niliangalia, mimi ni wale watu ambao ninafuatilia matumizi yangu. Nina app ya Money Lover inaitwa.
Ya kutrack.
Nina track kama hapa nikitoka hapa nitaweka labda usafiri niliotumia mpaka hapa ni shilingi fulani. Labda nilinunua maji ni shilingi fulani. Labda nimelipa kodi shilingi fulani.
Mpaka senti ya mwisho.
Yes. Najua watu wengi hawawezi kufanya hivyo, lakini kwa mimi nilifanya vile, nilitaka kuelewa matumizi yangu yako vipi.
Na anaenda wapi?
Nikielewa matumizi yangu ndio anaweza kunisaidia mimi kudefine my enough. Ile namba ambayo tunaiongelea. Ukielewa matumizi yako ya sasa hivi,
Ukajiona kwamba you're comfortable na hayo matumizi, then you know how much is enough for you.
how much you need in the future. Kwa hiyo nilivyoelewa vile na nikajua kabisa hela ilikuwa inaenda kwenye kununua magauni. Sio kwamba nilikuwa na magauni 365. Kwa hiyo nikaanza kupunguza purchases za vitu vya ajabu ajabu. Yaani nikahakikisha ni vile main issues. Kwa sababu unahitaji nini? Sehemu ya kuishi, mavazi unayo mengi, usafiri, chakula.
Usafiri, chakula, mavazi sio sana.
Mavazi sio sana.
Inaenda kuingia kwenye sio necessary, sio necessity.
Kwa hiyo mimi kuna kipindi kipato changu nasemaga na save around 20 to 80% of it. Kuna miezi ambayo unaweza ukapata hela nyingi ukafanya 80%. Lakini nafanya hivyo kwa sababu gani? Nimeshapiga mahesabu kufika pale
Kuna sacrifice ya kulipa hapa mwanzoni.
in 40 at 40 niwe na hiyo work optional, nikiinvest chini ya 20% sitoboi. Kwa hiyo lazima nifanye hivyo.
Kwa hiyo umeuliza how, ni mdo mdo. Mimi nilikuwaga na mpaka 10,000 nawekeza, watu wanacheka.
Now give me a
Kweli, mimi kuna mtu aliniambia ofisini akaniambia, yaani niambia hizo 40,000, 40,000 zako hizo unazoweka ndio unadhani eti zitakufikisha. Siku mimi naacha kazi kila mtu akuamini. And everybody is asking me, unaenda wapi? Kaambia naenda nyumbani. Na waamini. Wananiuliza how? Nikamwambia zile 40,000 zile mlizokuwa mnakaa mnanicheka na mnaniambia ninunue gari, ndo naenda nyumbani sasa.
Mlizokuwa mnazishangaa ndo zinaniruhusu kwenda nyumbani sasa hivi.
Nitajua huko nikishafika nyumbani what to do.
So now how, okay, give us your proven, kwa sababu si umeshafanya fanya na umeshaona watu wengine wamefanya. Give us your proven portfolio structure ambaye unamshauri a working class person, sijui nitumie lugha hiyo, like a normal person mwenye kipato cha kawaida. Labda tutengeneze kipato fulani, imaginary kipato, ili uweze kutoa
Okay, unataka jinsi anavyotumia kile kipato chake kukigawa au anavyo structure ule uwekezaji wake?
jinsi anavyo build towards hiyo portfolio.
Kwa hiyo ni kile kipato atafanyaje?
Kile kipato tunakitumia tu kama tool ya kutengeneza hichi kitu ambacho nakizungumzia, kwa sababu watu wanatofautiana kipato, so kile tunakitumia tu kama reference ya namna ya kutengeneza hii will ambayo wewe sasa hivi umemanage kuwa nayo. Sasa sio lazima iwe na ukubwa huo kama ya kwako, kwa sababu wewe unaamini kwamba stage yoyote mtu anaweza akaanza na akafika mahali. So give us the right structure and how to go about it.
Aha, unavyosema ukubwa huo, unajua kuna mtu mwingine anaangalia kwangu afu anacheka.
Ah, wewe tajiri bana wewe.
Anyways, tuongee kwenye kipato. Kuna hii budgeting style ambayo iko very common, 50 30 20. Wanasema 50% ya pesa yako iende kwenye matumizi yale ya msingi, needs, necessities ambazo tumesema hapa kabisa: chakula, malazi, usafiri.
Necessities. Chakula, malazi, usafiri, mavazi kidogo.
You have enough clothes, Jose.
Ah, ndugu yangu.
Au, hapana, hizo hizo kama ununui quality sasa ndo kila siku utakuwa unabadilisha.
Ndo tatizo eh. So mavazi hayaingii kwenye, okay.
Aingia hapo. Watu wengi wana nguo nyingi sana bwana, tukubaliane tu.
Okay.
Yes. Vitu vingine vya msingi vinaweza kuwa ada za watoto kama una watoto, kulipia umeme, kulipia maji, hivyo ni vya msingi sana.
Afya, Ugonjwa,
30% mimi huwa naziswitch, lakini wenyewe wanavyosema 30% inatakiwa iende kwenye matamanio yako, lakini mimi nasemaga 30% iende kwenye uwekezaji, savings, na kama una madeni yalipwe.
Uwe na adabu ya kulipa madeni,
Kwa sababu wakati una build your wealth, kama una madeni
utakuja tu kucrumble.
yani hautasogea. And then 20% sasa eka kwenye hayo matamanio unayotaka. Kwa sababu why are we doing this? Balance. Siwezi nikakwambia wewe uanze kusave hela yako yote usiishi, utachukia. Yani utaanza kesho utaacha, kwa sababu unahisi kama vile nakukaba.
Utachoka.
Yani ya nini kujifia? Mtu anasema wakati pesa za kwangu mwenyewe.
Sasa kama tukialign hiyo 5, hiyo 50 30 20 yako kwenye pesa ambayo ni kidogo, will it have the same impact as mwenye
30 20. Hapana, kama una pesa kidogo, tunarudi pale pale.
switch?
Tunarudi pale pale. Lazima udefine una income problem au una expense problem. Inawezekana wewe una matumizi makubwa ambayo sio ya lazima. Kwa hiyo tunakwambia wewe stick na 50 30 20. Lakini kama wewe umebana, yani mtu wangu umekata, lakini bado maisha hayaendi. My dear, kaongeza kipato.
Maanake it's an income problem.
Yes, kaongeza kipato. Wewe sio tena kuhusu kukatakata matumizi.
Maanake lazima tukae chini sasa tu figure out tunaongeza vipi kipato chako, sio tunavunja vunja vipi hicho kidogo ulicho nacho.
Hicho kidogo ulichonacho tutatumia hii principle. Hii principle is, wanasema it works, it's proven. Lakini kama kweli kipato ni kidogo na wewe unachotaka tu cha msingi utoe chochote kitu uwekeze 10 to 20% ya kipato chako wekeza, eka kwenye savings. Okay? Afu hicho kinachobaki sasa pambana. Afe kipa, afe refa. Lazima utoboe na hicho kinachobaki. Lakini huku ukiangalia jinsi ya kuongeza kipato, kwa sababu haiwezekani unawekeza leo, unaweka hela, kesho una uhitaji nao unaenda kuitoa, haitakuwa, kwa sababu kuna kitu kinaitwa compound interest.
Kipato. Unaenda kuitoa tena.
Yenyewe inapenda ikae na zile hela ili ikue.
Ukitoa toa ile hela unavuruga.
Yes.
So let's Finish hii part ya investing kwa kuzungumzia kwa setting yetu ya Tanzania maeneo mazuri ya kuwekeza pesa yako. Let's go with that.
Swali zuri sana. Kuna kitu tunaita mifuko ya uwekezaji wa pamoja. Hii ni ambapo mnakuja mimi, wewe, Jose na watu wengine, tunaweka hela pamoja, tunampa professional, anaenda anawekeza on our behalf, akipata faida anakuja anatugawia.
Anatuletea faida.
Kwa hiyo kuna mifuko ya uwekezaji ya pamoja. UTT ndio ambayo inajulikana sana, lakini siku hizi tuna Faida Funds, tuna Inuka Funds, ziko nyingi sana sasa hivi sokoni. Tuna mifuko kama 19 nadhani ya uwekezaji wa pamoja. Kuna soko la hisa.
Kabla tujaenda kwenye hisa, how safe are they? Hiyo uliyoitaja.
Oh, ziko safe, ziko regulated, yes.
They are the safest.
They're this, okay, are they the safest? Safe you mean kwamba ziko regulated by CMSA ambayo ni institution ya government.
Serikali.
Kwa hiyo serikali inaangalia kule.
Of course kila investment ina risk yake. Lakini
Yes, kila investment ina risk yake. Hizi mutual funds inategemea na wapi unapoenda kuwekeza.
tunataka kuangalia safety.
Kuna ambazo ziko low kabisa. Hao ndo tunaongelea liquid fund wa UTT, hata hizi Inuka, ukiongelea pia hata bond fund.
I think nyingi ambazo ziko government backed
Not government backed, ni wanaenda kuwekeza wapi? Hizo nilizokutajia wanawekeza kwenye bondi za serikali.
za serikali, so it's much safer. Okay.
Lakini unaulizia safety, zote ziko safe kwa sababu zinasimamiwa na taasisi ya serikali.
Zinaregulatiwa na mtu mmoja. Okay.
Okay? Na hata ukienda CMSA ukiuliza watakwambia ndio wanaitambua. Na hicho ndio kitu cha msingi sana, ndio maana watu wanaishia kwenye Kalinda LBL. Ukishaambiwa ndio business license hii hapa, waulize CMSA anakujua?
Alafu ingia kwenye system uconfirm wanachokisema.
Yes.
Okay. Let's go to the other one.
The other one ni mimi sehemu ambayo naipenda sana, soko la hisa.
Soko la hisa unapenda kuliko the mutual funds.
Okay, soko la hisa ni sehemu ambavyo hizo mutual funds, bonds zote zina nani, lakini hapa naongelea shares. Hisa. Napenda kwa sababu gani? Uzuri wa hisa ni kwa sababu haupati tu ile dividend tunayosemaga, ile faida ambayo gawio, ni gawio, lakini pia kuna capital gain, ongezeko la thamani.
Gawio.
Na hisa inakuwaje? Mimi hapa Neema nimeamua siwezi kuanzisha biashara, siwezi kufungua kampuni, ila CRDB, NMB wako kule, wako registered kwenye soko la hisa ambayo iko regulated na serikali pia.
Wana makampuni yao giants.
Kwa hiyo naamua mimi nataka ku own CRDB, nataka ku own NMB, naenda nanunua hisa na kuwa owner. Leo kuna mtoto aliniuliza, kwa hiyo wewe upo kwenye ile list ya wale owners, wewe ni wangapi? Nikamwambia it's not about wangapi. It's about kama ni mimi ni mmiliki wa CRDB kwa percentage gani, hiyo sio shida yangu.
Nipo. Pia sio issue. Mimi ni one of the co-owners.
Yes. So ukisha own ile kampuni, what happens? Kampuni ikitengeneza faida,
Na unatengeneza faida.
wanakulipa part ya ile faida kutegemea na policy zao. So umesikia sasa hivi huu mwezi wa sita watu wamekuwa kila magawio left, right and center.
Wana vitu wanaita, watu wanacheka tu.
Yes. Ametoa CRDB, ametoa NMB, ametoa TBL, TCC, DSE mwenyewe, Twiga Cement. Yaani kuna mtu
Yuko covered.
nakumbuka ujaenda kufanya kazi CRDB kupata hii hela. Kuna wafanyakazi wamefanya kazi wakapata faida, wao ukaja kulipwa. Na pia CRDB natumia mfano wa CRDB kwa sababu ndio sehemu nimewekeza sana. Sio kwamba naambia watu wakawekeze huko. Sina hiyo mandate ya kushauri hivyo.
Na pia
Hiyo naitumia kama mfano.
mandate una expertise ya kushauri kampuni ya kuwekeza?
Hapana.
Okay.
Hapo utaniletea shida na CMSA. Natumia tu experience yangu.
Okay.
CRDB 2019 kama sijakosea ilikuwa inauzwa hisa moja shilingi 95. Leo hii tunanunua kwa 790.
Karibu na 10x.
Upo. Sijasema mkanunue, nimetolea mfano. Ukiacha hisa, unaweza ukaweka hela zako kwenye bonds.
Let's finish one after the other. The risk associated.
The risk. Kampuni isipotengeneza faida upati chochote.
Kwa sababu kwenye hizi conversations zinazohusisha uwekezaji, Neema,
Tunaambiaga faida tu.
sio faida, huwa napenda sana ku come close to the reality, karibu kabisa na uhalisia, ili mtu anapoenda asije akasema Neema aliniambia hii sasa ndo the safest thing I can ever do, sijui nini. Ndio maana I make sure kwamba mtu anaelewa anachotaka kwenda kukifanya. Ndio maana nimekuuliza kwenye mifuko ile ya Ya uwekezaji na nikakuuliza na faida yake na nini na nini.
Uwekezaji wa pamoja.
Of course mimi pia nafahamu kuhusu UTT ambayo ni one of miongoni mwa mifuko ile ambayo ulikuwa unaitolea mifano. Ile mifuko ni mizuri sana hata kwa kukupa ile inaitwa short term capital gain, like you want to do something but you want to accumulate this money, ile ambacho ulikuwa
Nyie ndio wakutoa toa, eh? Mnaweka hela UTT mnatoa.
Tena nina huo ugonjwa, ndugu yangu. Mimi bana nakataka ka milioni 5, naenda nakavuta. Nakatumia lakini narudishaga. That's huwa najikopesha.
Lakini sasa Hapo sasa nitatoka kwenye mada kwa sababu itabidi turudi tuongee kuhusu compound interest.
Okay, ngoja mimi nikwambie mimi ambacho nimekifanya. Nikwambie. This is like the truth.
Hapo utanilipa baada ya hapo kwa sababu ni una consult.
Mimi nimefungua akaunti mbili za UTT. Okay? Nimefungua bond fund na liquid fund. So this bond fund ndo naitumia for long term
Investment.
Investments. And this liquid fund naitumia kama emergency fund. Okay? Kwa nini naitumia kama emergency fund? Kwa sababu hela yake haifikiki kiurahisi. So if it's really an emergency, I have to measure it iwe ni a serious emergency ndo naenda na chota. Lakini hii nyingine nimeiwekaga kwa long term. Na pia nilimsikia mtu ambaye alikuwa anaongea majuzi hapa, akawa anazungumzia kuhusu jinsi ambavyo unaweza uka divide investment portfolio zako katika short term, medium term na long term.
Yes.
Ambazo kuna investment ambazo unazipa labda maisha ya mwaka mmoja, let's say, short term, ambazo kwa sababu unapokuja kucalculate your portfolio, hata kama hii ni liquid nasi utahesabia kama part ya net worth yako, si ndio?
Yes.
So kuna zile ambazo labda za mwaka, kuna za miaka 3 na kuna za miaka labda kuanzia 15 na kadhalika. Na yule mtu akazi pin ambazo of course most of them ilikuwa nazifahamu kwa sababu tumesoma pia, mimi nimesoma finance, tumesoma nazifahamu hata hizi capital market na money market na namna ambavyo zina operate na nani zake zile mechanics zake za ndani. I understand how it works, lakini at the end of the day hii elimu ya huko mtaani kuna namna tu unatakiwa uambiwe na sijui niseme yani Neema ndo akwambie, sikiliza, fanya hivi na hivi, it makes more sense kuliko ile ya darasani. Okay, so that's how I have done mine. Kwa hiyo nilitaka umalizie haya maelezo ya hizi nani, alafu sasa utoe ushauri how can someone craft katika short, medium na long.
I think unachofanya haina shida. Haina shida.
Ukiwa ushaanza kunisema nachota hela.
Inaonekana una emergencies sana. Are you sure ni emergencies au ni lack of planning?
Kwa kweli kuna muda maji yanakuwa shingoni.
Are you sure it's an emergency au ni lack of planning? Kuna hilo pia inabidi uangalie. Kwa sababu kumbuka hivyo hivyo pia unaweza ukafungua nyingine ukasema hii ni kwa ajili ya labda kuna kitu kinakuja kutokea mbele, labda ndani ya miezi 6 nahitaji milioni 5. Kwa hiyo ukawa unaweka huko hela ili ikifika huo muda ukatoa, baada ya kutoa hela emergency.
I think if I'm being honest to myself, it's partly both.
Okay. Kwa hiyo ni sinking fund na ni sinking fund, mfuko wa kudunduliza, ni kuweka kidogo kidogo, na mfuko wa dharura.
Na hata huu si ushambuliaji sana, huwa naweka tu kidogo kidogo, tofauti na huu mwingine ambao nina mpango nao mirefu.
Mimi sibidi nikwambie ukweli, mimi nimewahi kuwa kama wewe. Kumbuka mimi nimeanza kuwekeza 2014. Kwa hiyo hapo 2014 mpaka nimekuja kufika 2020 nimetoa sana hela.
Una muda kidogo.
UTT. Tena mimi, which is worse, ni kwenye Umoja Fund ambayo ukitoa kuna penalty ya 1%. Ni 1% au 2% unakatwa. Kwa sababu hiyo ni mfuko ambao umewekeza kwenye hisa, kwa hiyo kila ukitoa kuna charge because you're disturbing Yes, you're disturbing the system.
You're disturbing the system.
Kwa hiyo ni kama penalty. I think it's supposed to be something to motivate you not to take out your money. Ila mimi nilikuwa sielewi. Nilikuwa natoa. Kwa hiyo nakuelewa ukisema hivyo. Tukiongea mifuko ya uwekezaji kwa pamoja, turudi hapo.
So Samahani, kabla sija, kwa sababu huko ni mwishoni, so naomba tumalizie kwanza hii mifuko ili wakati una explain watu wanafahamu unazungumzia nini. So tulikuwa kwenye part ya hisa.
Ah ah.
Umerudi kwenye mutual funds.
Nimerudi kwenye mutual funds kwa sababu wewe umesema tunaelezea advantages na disadvantages. Mutual funds uzuri wake ni kwamba kama wewe huna muda wa kuanza kuelewa jinsi ya kufanya analysis, sijui jinsi ya kuelewa huu uwekezaji unafanya nini, anza na hizo mutual funds. Okay? Ipi utaangalia sasa kama ulivyoelezea kwamba na malengo ya muda mfupi nimeweka huku, ya muda mrefu nimeweka huku. Ziko nyingi sasa hivi sokoni, nyingine bado hata mwaka hazijafikisha, kwa hiyo hatuwezi kusema ipi ni ipi mpaka tuone financials.
Again, unaona? Hiyo ndo kama hutaki hiyo kazi ya kwanza kusema una analyze. Wewe nenda na mutual funds. Nikasema soko la hisa. Hii inakuwezesha wewe kuwa mmiliki wa kampuni ambazo ziko listed kwenye soko letu la hisa.
Kampuni.
Ziko kampuni 28. Kuna watu wanasemaga mbona ziko chache, alafu ukimuuliza una hisa hata moja hana. Lakini sawa, hiyo ni story ya siku nyingine.
Tatizo hiyo.
Kwa hiyo tulichokuwa tunaongea ni kwamba hisa it's risky, ni high risk investment. Chochote kinaweza kutokea. Inawezekana hiyo kampuni uliowekeza faida ikapungua. Right? Au faida usitengeneze. Mimi kuna kampuni nimemiliki, sitahitaji jina, lakini najua nikisema ni sasa hivi bei yake imeanza kushuka tena, inashuka haraka sana baada wamebadilisha tu vigezo fulani sokoni. Hiyo kampuni nimeanza kuimiliki 2017. Nimekula gawio mara mbili tu.
Na ni gawio dogo.
Dogo 13, 11. Yaani nikisema hivyo kuna watu watajua ni ipi na ninaiongeleaga sana. Ila sasa hivi bei inashuka. Soko lina tabia ya kujirekebisha.
Kujineutralize.
Yes. So kuna hilo pia inaweza kutokea. Na pia kampuni ikashuka bei. Najua nimetoa mfano wa CRDB kwamba 2019 ilikuwa 95 ikaja, lakini mimi ni mtu ambaye nilinuaga 2014 kwa 500. Ilishuka kumbuka mpaka 95. Alafu ndio ikaja ikapanda leo mpaka 790.
Ukakausha kimya?
Ndio maana naambia wekeza ile ambayo unahitaji. Ingekuwa ile hela nahitaji saa hiyo nadhani ningekuwa nisha panic, nishatoa. Twende ya tatu. Hati fungani. Hati fungani hii ni pale ambapo unampa mtu hela zako na yeye anakupa riba. Kwa hiyo watu wengi wanajua sana government bonds, lakini kuna hati fungani za mashirika tofauti tofauti. Ukiangalia mabenki sana sana wanazo. NBC amewekwa nayo, CRDB I think amefanya tatu so far. NMB amefanya mbili kama sijakosea, na kuna kampuni nyingine nimeziongelea hizo. Pia manispaa wanaweza wakatoa bonds, wakwambia tupe hela tukopeshe, tutakupa asilimia fulani. Ile ya Tanga UWASA ilikuwa kwa ajili ya maji, pia ilikuwepo, ilifanyika. Na hapo kuna zile ambazo wote mnazipenda, government bonds. Uzuri wa bonds, especially government bonds, very safe, yani low risk. Naambiaga watu wakiniulizaga, lakini hela inaweza kupotea. Yani by the time government ina default,
Ujue wengine wote tumeshaharibu.
ujue biashara hazifanyiki, yani either nchi, yes.
Yani nchi ishavurugika.
So that's how secure that is. Lakini kuna aspect of risk kama ilivyosema, kuna nchi ndio zimedefault. Amekuja mtu mwingine amepindua nchi, the country has gone bankrupt and they can't pay. Majirani zetu wanajitahidi, wanajikaza, lakini ndio wakuwa wanaelekea huko, lakini obviously they will bounce back, wata bounce back, hawezi wakafika huko kote. Lakini I know Ghana walifika point serikali ilishindwa
Zimbabwe.
kulipa hizo coupons. Zimbabwe lazima wao wamefika huko. And Ethiopia, you'll be shocked.
Eti Zimbabwe lazima.
Lakini Ethiopia nayo yaani iliingia kwenye hilo sakata. So inabidi watu waelewe kuna hiyo athari pia. Sehemu ya nne naweza kusema ni real estate ambao watu wanapenda sana, ambayo sidhani kama inabidi tumwambie mtu ni nini.
Kila mtu anajua how it works.
Kila mtu anajua ukikua ni unachoambia nunua wewe eneo, ukishanunua jenga, wewe mtoto wa kiume una wote tunajua, na tunajua unaweza ukaweka frames, ukaweka nyumba za kupangisha, ukapata a source of income. Biashara pia ni uwekezaji. Biashara ukiwekea systems vizuri ikaweza kujiendesha yenyewe ni uwekezaji.
Ni uwekezaji.
Yes. Kuna kitu nimesahau?
So umesema most of them, hata kama sio all, lakini umesema most of them.
Yes. Yes.
So specifically kumwambia mtu how you should structure it kidogo ni ngumu.
Ni ngumu, lakini labda niwasaidie watu kitu. My mentor, nitamtaja tu, anaitwa Emilian Busara. Anasema mimi natumia, kuna strategy inaitwa concentrated strategy. Yaani una concentrate sehemu moja. Hapo anasemaga hivi, jiulize wewe ni mtu wa aina gani? Unapenda risk au hupendi risk? What's your comfort zone? Kwa hiyo labda umeamua comfort zone yako ni UTT, Jose. Inaonekana ni hiyo.
Pambana.
Anakwambia weka mzigo UTT. Weka hela, weka hela mpaka ni portfolio iheme. Yaani hata siku ukisikia kuna news sijui UTT imefanya nini, wewe ufanye bu, bu. Ukishafika hiyo stage, anza kuangalia uwekezaji mwingine. Why? Hela ikiwa imewekwa sehemu moja kwa pamoja, ni rahisi ku multiply faster kuliko Umechukua hiyo 100,000, 10,000 ukaweka huku, hisa sijui za nini, hisa za hizi UTT, mara huku kwenye fund nyingine, it becomes a mess.
Ni rahisi kufanya kazi significant zaidi.
Afu returns zinakuwa ndogo, afu unakuja kusema, "Ah, Neema anasema tuwekeze, afu hata hamna returns."
Sioni chochote.
Yes. Kwa hiyo anachosemaga ndio hicho, wewe tafuta your comfort zone. Kama ni government bonds, wekeza, nunua hizo bonds mpaka ifike point you're like, if anything now I can go kwenye hisa au ninaweza kwenda kwenye real estate, kwamba niko sorted hapa. Ile inakupa sense of I'm comfortable, I'm okay with taking risk, and hata huko napoenda nita take my time. Lakini hii ya watu kukuuliza wapi kuna faida kubwa niweke, wrong question. I tell people, wrong question, kwa sababu nitakwambia malengo yako ni nini? Ah, huyu dada anaringa sana, nisianiambie tu niweke wapi pesa. Nakwambiaje, kila uwekezaji tuliongelea hapa ni legit na una returns, lakini wewe malengo yako ni nini?
Na kuna watu wamewekeza kwenye
Malengo yako ni nini? Mimi kwa mfano naweza kuambia na wekeza maisha ya UTT na ile hela inakuwa locked for 10 years. Why? Nilipiga mahesabu by 40 ni when? Okay. So nikianza sasa hivi kufungua wekeza maisha nikadunduliza hela huko, huu mfuko utamature when I'm 40. Okay, it will not be when I'm 40 but close to 40.
Around the
Kachukua hiyo hela sasa nitaiweka kwenye bonds. Nitanunua ile bond langu ambayo itanipa mimi coupon ya kusurvive sasa, ambapo sasa utakuja wewe Jose unanipa kazi, naweza kuambia, Jose, that one has no impact. I'm sorry. Next. Yeah, because I have an income. So mtu mwingine anasikia Neema amesema na wekeza maisha, anaenda kuweka huko. Why? Why are you doing it? Kwa sababu kuna kipindi wekeza maisha inaenda hivi, kuna siku ikipiga inapiga, kuna siku inashuka. Kwa hiyo unaweza ukaanza kupata, unaweza kuwa na stress afu sasa ukagundua huwezi kutoa hela, ndio utachanganyikiwa kabisa. So umenipata.
Hapo nimekupata. So I think pia the right answer to where people should put their money is it depends. Watu wote hawawezi kuweka hela sehemu moja. Lazima pia uwe unajua your risk appetite, unajua unataka kufanya nini na pesa zako, your money goal. I think haya maelezo yako kuanzia mwanzo mpaka mwisho yamejaribu kutoa a blueprint ya mtu aelekee vipi.
Ndio hicho. Yes. Yes.
Neema, it's been a pleasure.
It's been a pleasure.
Tumekuwa na a very nice conversation na mimi itabidi niende kupitia tena hii video, maana nimejifunza mambo mengi sana, lakini nataka niende nika structure vizuri. Thank you very much for being here.
Sawa.
Thank you very much for your time. Kama kuna chochote cha mwisho ambacho unataka tumalizie?
Kipo na ni topic ambayo napenda, afu sijui kwa gani you always avoid the question. And I thought utaniuliza. Nimekuwa nikiongelea kwamba nataka kustaafu mapema, nataka kuretire early. Na most people wanaulizaga ni nini, na najua nimesema sana, lakini nataka ni stress tena. Ukuletwa duniani kufanya kazi maisha yako yote, yaani kazi ile ambayo ukuwa mandated kufanya kazi, tutafanya kazi, lakini lazima ujiulize una kusudi gani? Hilo kusudi unaliishi vipi? Mimi nikiambia watu lazima ufikirie kustaafu mapema, ni kwa sababu nataka uweze kuishi maisha on your terms. Kwa sababu let's be honest, tuseme kwa mimi ambaye nimetoka kuwa mfanyakazi, naelewa utaenda kazini, kuna mambo utaambiwa ufanye, utafanya kwa sababu unahitaji ile paycheck mwisho wa, lakini unafanya nini na ile hela? Ile hela inaweza kukununulia wewe time in the future, unaiwekeza, ambacho tulikuwa tunaongelea. So mimi yani my call is let's plan on retiring before 60. Sio lazima, hujaandikiwa, sio sheria, ni watu wamesema tu kwamba hela yako ya NSSF utaipata then, na hiyo NSSF yenyewe inaweza isikutoshe mpaka utapo, lakini na inaweza pia isiwepo, inategemea na nani anatengeneza sheria kwa muda huo. Kwa hiyo ni kitu ambacho ningependa vijana tufikirie, ili tuweze kuishi yale maisha tunayotaka. Tufikirie kustaafu mapema, ili tufikirie kufanya kazi for impact at our own pace, at our own liking. Wewe ni kiumbe uliumbwa na will na freedom, but you've outsourced that to somebody else and you're wondering why you're not happy.
Yeah.
Ndo hicho tu.
You should claim back your freedom, and it is only money that can, it is only pesa ndo zinaweza zikakurudishia uhuru wako.
Yes. Of course. Tuko hapa yenyewe kwa sababu ya pesa, ndugu yangu. Yes.
That's a nice input.
Yes.
Thank you very much.
Thank you for having me.
Guys, tumefikia mwisho wa episode yetu na I hope kuna vitu vingi sana ambavyo umejifunza. Kama hujajifunza chochote kwenye alichokiongea huyu dada, I say you have a long way to go. Na amejitahidi sana kutumia lugha rahisi, lugha ya kawaida kuongea very complicated financial terms katika lugha ambayo ni ya Kiswahili na ya Mtanzania wa kawaida. Na kwa kweli amejitahidi kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba anatumia lugha ya kawaida ili umuelewe. So I hope kuna vingi umejifunza.
I wish you the best kwenye kwenda kuviapply, kwa sababu mwisho wa siku, no matter how much you'll be told, kama hautaweza kuviapply na kuboresha maisha yako in the future, you are not doing anything. So until the next episode, tumefikia mwisho for today and bye.